Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, asilimia 60 ya watoto wachanga hawanyonyeshwi sababu ya sera za kazi kwa mujibu wa UNICEF. UNDP Tanzania yaonyesha njia, yazindua mfumo wa nishati jua kwenye jengo lake DaresSalaam. Na mashinani leo tunakwenda kwenye kambi ya wakimbizi wa Kipalestina ya Khan Yunis huko ukanda wa Gaza. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Grace Kaneiya nikikusalimu leo Agosti mosi mwaka 2019, siku ya mwanzo wa wiki ya unyonyeshaji. Karibu. Sera zilizo rafiki kwa masuala ya familia ni muhimu katika kuhakikisha idadi ya watoto wachanga wananyonyeshwa katika miezi 6 ya mwanzo ya maisha yao inaongezeka kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Arnold Kayanda na taarifa zaidi.
Taarifa ya shirika hilo iliyotolewa leo ikianza wiki ya unyonyeshaji duniani inasema unyonyeshaji una faida kubwa kwa mama na mtoto, ikiwemo uimarishaji wa afya ya akili katika maendeleo ya mtoto, kuwalinda watoto dhidi ya magonjwa, kupunguza hatari za utipwatipwa, kupunguza gharama za huduma kwa mtoto na pia kuwalinda kina mama wanaonyonyesha dhidi ya saratani ya shingo ya kizazi na ya matiti. Pamoja na faida zote hizo, UNICEF inasema bado sera za kuunga mkono unyonyeshaji kama vile likizo yenye malipo kwa wazazi na mapumziko ya kunyonyesha hazipo kwa kina mama wengi kote duniani. Akisisitiza hilo, mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Henrietta Fore amesema sehemu nyingi za kazi duniani zinawanyima kina mama msaada wanaohitaji kuweza kunyonyesha. Tunahitaji kuwekeza kwa kiasi kikubwa katika likizo za malipo na msaada utakaowawezesha kina mama kunyonyesha katika maeneo yote ya kazi ili kuongeza kiwango cha unyonyeshaji wa maziwa ya mama kote duniani. Bi Fore ameongeza kuwa faida za kiafya, kijamii na kiuchumi za unyonyeshaji zinajulikana na kukubalika kote duniani, lakini bado karibu asilimia 60 ya watoto wachanga hawanyonyeshwi katika miezi 6 ya mwanzo iliyopendekezwa. Kwa mwaka 2018, UNICEF inasema ni watoto 4 tu kati ya 10 walionyonyeshwa maziwa ya mama katika miezi 6 ya mwanzo, sawa na asilimia 41 ya watoto wote. Nchi zinazoendelea ndizo zinaongoza kwa unyonyeshaji, Rwanda ikishika nafasi ya kwanza kwa asilimia 86.9, ikifuatiwa na Burundi asilimia 82.3, Sri Lanka asilimia 82, visiwa vya Solomon asilimia 76.2 na Vanuatu asilimia 72.6. Utafiti pia unaonyesha kuwa watoto katika maeneo ya vijijini wana kiwango kikubwa cha kunyonyeshwa kuliko mjini. Pia imebainika kwamba nchi za kipato cha juu na cha wastani wana viwango vidogo vya unyonyeshaji. Unyonyeshaji wakati wa kazi unasaidia japo kina mama wanaofanya kazi hawapati msaada wa kutosha, na kwamba bado ni nchi chache sana zinazotoa likizo ya uzazi yenye malipo. Endapo kiwango cha juu cha unyonyeshaji kitafikiwa duniani, UNICEF inasema kitapunguza gharama za huduma za afya duniani kwa dola bilioni 300. Wiki ya unyonyeshaji duniani huadhimishwa kila mwaka kuanzia Agosti mosi mpaka 7.
Ikiwa ni miaka 10 tangu kuzuka kwa machafuko kaskazini mashariki mwa Nigeria, Umoja wa Mataifa na wadau wengine wa misaada wanasema mahitaji ya kibinadamu yanaendelea kuongezeka na kuyatimiza ni changamoto kubwa. Taarifa kamili anayo Flora Nducha.
Wadau hao wa masuala ya kibinadamu ukiwemo Umoja wa Mataifa, mashirika yasiyo ya kiserikali, wawakilishi wa serikali, shirika la kitaifa la masuala ya dharura NEMA na mashirika mengine ya misaada ya kibinadamu wamekutana leo ili kuadhimisha miaka 10 tangu kuanza kwa machafuko, lakini pia kuwakumbuka mamilioni ya watu walioathirika na machafuko hayo. Katika kumbukumbu hiyo, shirika la Umoja wa Mataifa la kuratibu masuala ya kibinadamu OCHA limesema jumuiya ya masuala ya kibinadamu inasisitiza kuhusu mahitaji makubwa ya kibinadamu yaliyopo kaskazini mashariki mwa Nigeria na ulazima wa kuendelea kuongeza msaada wa kibinadamu kwa mamilioni ya watu, hasa kwenye majimbo matatu yaliyoathirika zaidi ya Borno, Adamawa na Yobe, na pia kuendelea kufanya kazi pamoja ili kuwasaidia watu hao sio tu kuweza kuishi bali pia kujenga upya maisha yao na jamii zao. Akizungumza katika kumbukumbu hiyo, mratibu wa masuala ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa Nigeria, Edward Kallon, amesema mgogoro huo ulioanza miaka 10 iliyopita hauna dalili yoyote ya kumalizika. Tuko hapa ili kuwakumbuka wale waliopoteza maisha yao na wanaoendelea kuteseka kwa ajili ya machafuko hayo. Huu sio wakati wa kusuasua, ni kipindi muhimu sana. Lazima tuongeze mara mbili juhudi zetu za msaada katika ngazi zote za kitaifa na kimataifa.
Katika mwongo huo mmoja wa vita, raia 27,000 wamepoteza maisha, maelfu kujeruhiwa na pia kusambaratisha jamii, vijiji, miji na hususan katika majimbo hayo matatu yaliyoathirika zaidi. Naye rais wa mtandao wa mashirika misaada yasiyo ya kiserikali ya NGOs Nigeria, Josephine Haba, amesema ni muhimu kutoa kipaumbele katika mahitaji na haki za watu, hususan wanawake na watoto, na kuyawezesha mashirika ya kijamii ili yasaidie zaidi. Huu ni mgogoro wa nchi nzima na hatutaki uendelee kwa miaka mingine 10. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, mgogoro huo kaskazini mashariki mwa Nigeria ni miongoni mwa migogoro mibaya zaidi duniani, ukiwaacha watu milioni 7.1 wakihitaji msaada wa kibinadamu ili kuokoa maisha na kuwalazimisha wengine milioni 1.8 kufungasha virago na kuzikimbia nyumba zao, na waathirika wakubwa wakiwa ni wanawake na watoto.
Punde ni mashinani, na leo tunakwenda kwenye kambi ya wakimbizi wa Kipalestina ya Khan Yunis huko ukanda wa Gaza, Mashariki ya Kati, kuona jinsi kaya inavyohaha kujihudumia katika mazingira duni. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa NewYork, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na kumbuka unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Grace Kaneiya, tusonge mbele na taarifa zetu. Shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP nchini Tanzania leo limezindua mfumo wa umeme jua uliofungwa katika ofisi zake maeneo ya Oysterbay jijini DaresSalaam, ukizalisha megawati 187 kwa mwaka. UNDP inasema kuwa kiwango hicho cha umeme kitokanacho na paneli 696 zenye uwezo wa kuzalisha kilowati 227 kinakuwa ni kikubwa zaidi kufungwa katika sehemu moja nchini Tanzania, ambapo utasaidia kupunguza gharama za matumizi ya umeme na kuchangia katika kutunza na kuhifadhi mazingira. Akizungumza baada ya uzinduzi, katibu mkuu wa Wizara ya Nishati ya Tanzania Dr. Hamis Mwinyimvua amesema ubia wa UNDP na serikali unafanikisha malengo ya kufikisha nishati kwa wote na kwamba
Programu kabisa tumeanzisha tukishirikiana na UNDP kwa ajili ya kuendeleza umeme jadidifu nchini, na hasa hasa umeme huu wa jua ambao jua tunalo la kutosha, upepo tunao kwenye maeneo fulani fulani ya kutosha. Kwa hiyo tunachosema umeme huu wa jadidifu ni muhimu sana, hasa katika maeneo ambayo hayafikiki kirahisi, kama kwenye visiwa au maeneo ya mbali ambako hatuwezi kupeleka gridi ya taifa. Kwa hiyo ni chanzo muhimu sana. Tayari kuna programu zetu zinaendelea kwa kutumia watu binafsi, lakini pia mashirika haya ya Umoja wa Mataifa kwenye visiwa kama kule Ziwa Victoria, Pwani, visiwa ambavyo huwezi kufikisha gridi kwa urahisi. Kwa hiyo ni chanzo kizuri sana cha umeme.
naye mtaalamu wa teknolojia wa UNDP Tanzania Leila Ndoman akifafanua amesema kwenye hilo jengo lao matumizi ya umeme wa TANESCO yatakuwa ni 30% ilhali 70% itakuwa ni nishati ya jua, na kwamba
Mtambo huu obviously unategemea na size ya mtambo. Kwa mtambo wetu hapa ni kwa matumizi ya ofisi na utatumika katika kila kifaa cha ofisi, na tutakuwa tunafua umeme wa jua kwa 70%. So umeme wa jua utakuwa unatumika kwa 70% na umeme wa TANESCO 30%. Tumeamua kufunga hii paneli hizi hapo, mfumo huu hapa, kwa sababu kwanza sisi hii ni ofisi yetu na tunataka kuwa tunatoa kipaumbele kwa kampuni nyingine na mashirika mengine.
Na kwa sababu sisi ndio champions wa SDGs, tungependa kuonyesha mfano.
Na sasa ni mashinani, tunakutana na Mahmud Ferwana na mkewe Asmaha Ferwana wakizungumzia hali ngumu katika kambi ya wakimbizi wa Kipalestina Khan Yunis huko ukanda wa Gaza.
اللي احنا فيها ساكنين بسببت لنا ولاطفالنا امراض، لكن يا عمي ما فيش بديل.
Eneo tunamoishi linatufanya tupate magonjwa, lakini hatuna mbadala.
المنطقة هذه بيصلحش فيها بني ادمين بشر تعيش فيها.
Hakuna binadamu anaweza kuishi hapa.
في الشتاء بتمرق علينا المية وبتسيل علينا الشتاء، وفي الصيف بنطلع برا من الحم لأن مش قادرين نتحمل الزين ومن الشوب.
Wakati wa baridi kali, paa linavuja na wakati wa majira ya joto, joto ni la kupindukia.
Kama ingalikuwa si kwa msaada wa shirika la Umoja wa Mataifa la kusaidia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA, tusingaliweza kuishi katika mazingira haya.
يعني لو ما الكابونات تعطينا إلى الوكالة احنا معدومين، فيش مساعدات، فيش شغل. بني ادم ايش امنيته في الحياة؟
Kila binadamu anatamani aishi kwenye mazingira yenye utu na ya kuheshimika na awapatie watoto wake maisha yenye hadhi.
انه يعيش كويس بكرامته باحترامه، يربي اولاده كويس.
أنا بتمنى يكون لي بيت أعيش أولادي عيشة زي هالبني آدمين.
Natamani ningalikuwa na nyumba ambamo ningalikuza watoto wangu kama watu wengine. Shukran sana Mahmud na Asmaha kwa maoni yenu, na hadi hapo ndipo natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa NewYork. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Kumbuka pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia usisahau kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Grace Kaneiya, kwa heri kutoka NewYork.